Be steadfast and always do good.
Hayo yakijiri, Mahakama Kuu ya Milimani imemwondolea lawama mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi kuhusu mashtaka ya kughushi vyeti vya elimu. Hakimu Felix Kombo akisema kuwa serikali imeshindwa kuthibitisha kesi hiyo. Aidha, amesema bila thibitisho mashtaka hayawezi kuwa na msingi, akidokeza kuwa kulikuwa na makosa ya uchunguzi kuhusu jinsi walivyopata ushahidi wao.
The allegations were just mere allegations. And our client, we do confirm, is qualified, doesn't have fake certificates as alluded, and he has been set free by the court.
If you don't have a background and you have a problem, you'll be named so many things. Today, God has proven to us that what this gentleman has gone through for the last 8 years has been in vain. You concoct a case, you put somebody on trial, you waste that person's time for all that time.
Na hatimaye mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Gakombe pia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu na Mahakama Kuu mjini Machakos katika kesi inayomkabili ya madai ya kuua kwa kumpiga risasi mhudumu wa bodaboda mjini Thika.
I have taken a plea of not guilty before this court today, and this matter is now perfectly before a court of competent jurisdiction, and therefore I trust that the judicial process is going to take place and everyone is going to get justice.
Innocent Ogaro, KTN News.
Siku chache baada ya mahakama kutoa uamuzi wa